Kanda ya Victoria ambako Mheshimiwa Wenje alishinda. Wenje ameshinda wakati mshindani wake aliamua kuzira kwamba alibeba wagombea wote akawafungia ndani. That was very very bad. So umenielewa? Kwa hiyo alishinda kwa fedha na inawezekana alishinda yeye, lakini unapokuja kwenye concept ya kitaifa kila mtu ana maono yake. Tunategemea kuanzia tarehe 13 tutakuwa na chaguzi nyingi za mabaraza Bavicha, Bawacha pamoja na Bazecha, na hatimaye tutafunga na uchaguzi wa makamu mwenyekiti na mwenyekiti wa taifa. Kwa hiyo sisi binafsi mimi namuunga mkono kwa dhati kabisa, kwa uwazi Mheshimiwa Lissu, na namuunga mkono makamu wake ambaye ametia nia Mheshimiwa John Heche. Kwa maoni yangu ni kwamba kiukweli Mr. Mwenyekiti wetu Mbowe amefanya makubwa na kila mtu anatambua hilo na tunamshukuru sana. Amekipitisha chama katika mazingira magumu kutoka kule alikoanza katika miaka 20, 21 mpaka hapa alipofika. Lakini kwa kuangalia historia ya namna ya siasa zilizoko kwa sasa, kiukweli kuanzia mwaka 2019, 2020, 24 na kwa namna ambavyo serikali ilivyo na Chama cha Mapinduzi kilivyo, tunahitaji kiongozi mwingine mwenye mtazamo upya, mwenye nguvu mpya na mwenye maono mapya. Tungefurahi hata kabla ya kufikia hatua hii Mheshimiwa Mbowe kama angekuwa amepumzika. Lakini mimi kwa utashi wangu naelewa kwamba inawezekana Mheshimiwa Mbowe alishauriwa vibaya, lakini kwa uhalisia, kwa hesabu zilizopo, kwa atmosfera inavyoonekana, kuanzia kwa wananchi, wajumbe na wengine, watu wengi wangependa kuwa na mabadiliko. Na unaona jina ambalo lipo hewani kwa kila wakati, watu wangekuwa na matumaini zaidi, wangependa kumsikia au wangependa kusikia kwamba Mheshimiwa Lissu anachaguliwa kuwa mwenyekiti mpya katika historia ya chama cha Chadema. Kwa hiyo nadhani tumefikia hapa kwa sababu pia mwenyekiti wetu katika kipindi chote alichowahi kugombea, aligombea na watu dhaifu. Sasa hili joto unaloliona ni kwamba mwaka huu mimi naweza nikasema tumebaitika kupata wagombea wenye nguvu kubwa, hasa makamu mwenyekiti ambaye ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo mimi niseme na niwaombe waandishi wa habari tufanye study za kutosha ili tunapotoa taarifa tuwe na uhakika. Mimi najua huu ni ushindani, kila mtu anaweza kajua la kwake na wengine wanajua uhalisia kwamba wapo wapi, na hata hao wanaobeza kwamba Mheshimiwa Lissu hawezi kufanya kitu, lakini mimi naamini sanduku la kura litaamua.
Hizi study unazosema waandishi hawajafanya, ni sehemu gani ambayo waandishi hawajafanya study kwa imani yako?
Of course, unajua watu wengi wanafanya utafiti kwa kuangalia juu, na kuna maneno yapo na inawezekana kuna uhalisia kwamba ukiangalia kanda inaonekana kama kuna viongozi wanaomtii mwenyekiti. Kwa kuangalia mazingira yeye alivyofanya press, unaona wazi
Kwamba ameshajitokeza takriban karibia kanda 8.
Yes. Sasa mimi nataka nikuhakikishie kanda hakuna wapiga kura. Kura nyingi zipo majimboni na jimbo linatoa kura tatu: mjumbe wa mkutano mkuu, katibu wake wa jimbo na mwenyekiti wake. Lakini idadi inayofuata kwa ukubwa pia ni wilaya ambayo kuna wapiga kura wawili, kuna katibu na mwenyekiti wake. Mkoa pia kuna wajumbe wawili ambaye ni mwenyekiti na katibu wake.
Kwa maana kwenye kila mkoa kuna takriban kura 7. Yaani kwenye jimbo kuna 3, kwenye wilaya kuna 2, alafu kwenye mkoa kuna 2.
Sio kuna kura 7. Kila mkoa una kura zinazotofautiana, inategemea na idadi ya majimbo. Umenielewa?
Lakini tukizungumzia kwa maana ya jimbo, wilaya na mkoa, kuna jumla ya kura 7 kwa maana yako.
Concept ya.
Yeah. Hiyo upo la,
Lakini kila wilaya kila mkoa una wilaya zake na kuna wilaya zina majimbo zaidi ya moja.
yeah, kwa mfano mimi mkoa wangu una majimbo 9. Maana yake kuna kura 27 mara tatu.
Wilaya zipo ngapi?
Wilaya ambazo zitafanya uchaguzi, wilaya zipo 5, wilaya 2 zenyewe ni majimbo, kwa hiyo haziwezi kutoa tena viongozi wa wilaya. Lakini wilaya 3 zina majimbo. Yaani wilaya ina majimbo yake mawili, nyingine ina majimbo matatu. Kwa mfano jimbo la Mbinga lina majimbo mawili, Mbinga mjini na Mbinga vijijini. Na wilaya Songea ina majimbo matatu. Ina jimbo la Madaba, jimbo la Peramiho na jimbo la Songea mjini. Na jimbo lingine ni Tunduru ambayo ina majimbo mawili, Tunduru kusini na Tunduru kaskazini. Lakini jimbo la Nyasa na jimbo la Namtumbo yenyewe ni majimbo ni majimbo lakini pia ni wilaya. Kwa hiyo yana uwakilishi wa aina moja tu.
Kwa mfano hiyo wilaya ya Songea umesema ina majimbo matatu kama sijakosea.
Ndio.
Kwa hiyo kila jimbo lina kura zake tatu, alafu kuna hizo za wilaya ambazo ni mbili.
Yeah. Yeah. 2.
Kwa hiyo 3, 9, 11 kwa Songea peke yake.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unachotaka kuambia tu ni kwamba mwenyekiti wa kanda au hawa wa kanda ambao wanamsupport mwenyekiti ambao wamejitokeza ni wengi mpaka sasa, hawatoshi peke yake kusema bwana kura, lakini wana ushawishi mkubwa kwamba wako chini yao.
Ni sehemu ndogo sana. Ngoja nikueleze. Ngoja nikueleze. Ngoja nikueleze. Hakuna mahala ambapo mwenyekiti wa kanda amechaguliwa bila manunguniko. Hakuna. Kwa mfano, nikupe kanda ya Victoria ambako Mheshimiwa Wenje alishinda. Wenje ameshinda wakati mshindani wake aliamua kuzira kwamba alibeba wagombea wote akawafungia ndani. That was very very bad. So umenielewa? Kwa hiyo alishinda kwa fedha na inawezekana alishinda yeye, lakini unapokuja kwenye concept ya kitaifa kila mtu ana maono yake. Unajua Wenje sio Mbowe, Heche sio Lissu. Sio, umenielewa? Inaweza ikatokea Lissu akashinda kwa 70% na Heche akashinda kwa 90%. You understand? Umenielewa? Kwamba kuna watu wanaweza wakawa kama hesabu nasema union. Hesabu mtu anaweza akawapenda wote, lakini kuna watu watampenda mmoja, watampenda mwingine wakambi tofauti. Kwa hiyo utofauti unaweza kuwa katika mazingira kama hayo. Nataka nikupe scenario ya Victoria. Angalia namna ambavyo watu walienda, okay. Angalia namna ambavyo watu walienda kumsupport Heche. Angalia namna watu walivyomsupport Heche. Eh? Wale walitoka Ilemela kwenye jimbo lake Wenje. So you understand, eh? Manake nini? Na ukiangalia watu mle ndani wote walionekana wazi wanamsupport Heche, lakini wanamsupport mheshimiwa nani? Lissu. Hawamsupport tena Wenje. Kwa nini? Ile ilikuwa specific kwenye eneo la kanda. Walimbeba yeye kama yeye kwa fakta zake, lakini hazina uhusiano wa moja kwa moja na huko. Umenipata? Sugu ameleta huo mtafaruku kama unavyoona. Na mimi nikueleza, mwenye akili timamu anaweza kuona performance iliyokuwepo kwa Sugu, iliyokuwepo kwa Msigwa na ya sasa ambayo kwa Sugu ipo. Kwenye maturity ya kisiasa, lakini uwezo pia hata wa elimu yake, hata uwezo wa kushawishi. Umenielewa? Najaribu kuambia scenario kwa nini yani wanaweza kukutana na kimbunga. Mimi sitaki kuongea hapa tu siasa, lakini nataka kukupa fact. Sio, umenielewa? Mayala kutoka kanda ya kusini, sisi kule tumetelekezwa zaidi ya miaka 10. Mwenyekiti wa juu kule kinachoendelea kule ni pesa zetu sisi tunatumia kujenga kile chama. Kwa hiyo sisi tulikuwa na maamuzi yetu. Yaani mikoa yetu ilikuwa na maamuzi yao, iwe ya moyoni au ya nje, lakini sisi wenyewe tulikuwa na maamuzi yetu. Na kati ya watu walitoa kiapo kwamba na wao watashiriki kuhakikisha tunampata mtu mwenye mageuzi ni yeye.
Lakini yeye kitendo cha kwenda pale alafu kuwa na tabia nyingine inachukuliwa kama mtu ambaye amehongwa. Unajua hongo ipo sio ya pesa tu. Ipo hongo ya maneno, ya ngono, ya pesa. Lakini tunachojua ni kwamba wengi wanatamani sana kuhongwa nini? Pesa.
Nina swali moja. Sio wewe tu ambaye ni wa kwanza nimemsikia. Zaidi ya watu 10 wote wakiwa ndani ya Chadema. Kila mmoja hoja yake kubwa ya kusema kwamba anamuunga mkono makamu wa sasa wa bara ambaye ni mtiania, yani Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu katika nafasi ya mwenyekiti taifa. Wote wanasema Freeman amefanya kwa nafasi yake, lakini siasa zimebadilika, tunahitaji mtu mpya wa kuendana na siasa za sasa. Nitumie lugha ya Kisukuma, in a layman language, katika lugha ya kawaida na rahisi zaidi kwa mtu ambaye hafahamu hizo siasa, hebu mwambie au hebu tueleweshe hizo siasa ambazo zimebadilika au siasa sasa hivi ambazo zipo ni zipi ambazo nyinyi mnazisemea zinamhitaji mtu mpya ambaye nyinyi mnaamini kwamba ni Tundu Lissu. Hebu niambie hizo siasa ni zipi?
Unajua ipo hivi, kila nyakati zinatofautiana. Alipokuwa Magufuli, alipokuwa Kikwete, alipokuwa Mkapa, wale wote ni watu wenye kaliba tofauti. Kikwete alikuwa mpole, alikuwa unaweza kuongea naye na akatekeleza baadhi ya mambo,
Na mlikuwa mna uwezo wa kumtolea maneno ya aina yote bila kureact.
na ulikuwa alikuwa ni mtu ambaye si tulikuwa naangalia kwenye fact, achana na kureact. Hizo ni tabia za anatakiwa kuwa nazo kiongozi, kuwa mvumilivu, achana na kureact. Mimi ninachozungumza ni kwamba kuna tabia ambazo zinaharibu taswira ya nchi, zinaharibu maisha ya watu. Sasa kuna tabia ambazo hazivumiliki. Kwa mfano tabia alizokuwa nazo Magufuli, zile tabia zilikuwa za ubabe, sio za kusikiliza. Sasa unatakiwa umpate mtu asiyopenda na yeye kusikia ya kwake, mtu ambaye hataki kutii upumbavu, hataki kukubali ujinga, hataki kusifiwa ujinga. Nataka mtu ambaye ana uwezo, akisema anamaanisha, akiongea watu wanaweza kasikia kwamba huyu ameongea amemaanisha. Lakini zile sio siasa ambazo mtu anaongea unaanza kutambua mazingira. Kwa mfano Mheshimiwa Mbowe, kati ya kauli au vitendo ambavyo vimemshushia heshima ni kutoka gerezani kunyosha moja kwa moja.
Naomba nikuulize swali.
Politics is not like a football, kwamba it's a leisure game, kwamba nitapiga chenga watu watafurahia. Kwenye politics is a fighting against the rights. Yaani unamnyang'anya mtu kitumbua mdomoni, kitu ambacho na yeye ana njaa. Sio mpira kwamba watu wanacheza burudani, mwisho wa siku inaleta furaha.
Turudi kwenye hoja.
Si umenielewa? Kwa hiyo unahitaji energy. Na hawa viongozi wetu hawa wanapima. Ndio maana CCM hakuna CCM wanampigia chapuo Lissu. Kwa nini? Lissu sio mtu wa jokes. Lissu ni mtu wa fact. Lissu ni mkweli. Lissu ni muwazi. Cheusi ni cheusi na cheupe ni cheupe. Wewe ukiona mtu anakusifia wewe una busara. Busara huwa zinatumika kuendesha familia. Sio siasa kama za Tanzania. Busara unaweza katumia nchi zilizostaarabika za kidemokrasia kama Kenya, unaweza kutumia Ghana, huko nchi za Ulaya utatumia busara zaidi kuliko nguvu. Hapa nature ya viongozi wengi wa Tanzania ni madikteta. Na wewe unavyomuona slogan kazi iendelee, alivyoacha Magufuli ndicho kinachokuwa implemented kwa sasa.
Kwa maana hiyo siasa, kwa madai yenu ni kwamba siasa sasa hivi zinahitaji mchaka mchaka na mtu mwenye misimamo mikali zaidi kuweza kukabiliana nazo.
Upo sahihi. Mtu unapomwambia ubadilishe katiba, yani uweke vitu ambavyo vinaleta muzania, yani wewe uwe na 50 na mimi niwe na 50, Mtu mwenye tabia ya uchoyo aliozoea kula 95%, wewe unapata 5%. Sasa unataka unamwambia na 40% zihamie kwake. Unaweza kupata picha. Kazi yake, kazi ngumu.
Unaiona afya ya Chadema ikiwa kwenye afya nzuri baada ya tarehe 21?
Watu wana hofu tu. Watu wana hofu tu. Watu wana hofu. Mimi ninavyojua kwa mtiania wangu hana shida. Na mpaka amefikia hapa kugombea hiyo nafasi yake, ni wao wenyewe wamemchokoza tu. Baada ya kusoma dhamira yao kutokuwa njema. Siku hizi wewe si mpenzi wa mpira bwana? Wanasema ukitaka kucheza vizuri sasa hivi mpinzani wako mkabie juu. Au ndio nasema hivi? Ndio timu zetu zinacheza. Ili aishiwe pumzi asisogee kwenye eneo lako. Kwa hiyo huyu alichokifanya ni kama amepata kocha mzuri, kamkabia Mbowe juu. Kwa hiyo hata anacholalamika Mbowe ni kwa sababu anaona wapinzani wake wanamkabia akiwa karibu na golikipa. Kitu ambacho anapata anashindwa kupata access ya kufanya nini? Ya kutoka kwenye eneo lake la hatari.
Kwa maana unaamini baada ya tarehe 21 Chadema inaweza kuungana tena kufight against CCM kwa sababu ndio mpinzani wenu ambaye
Mimi sioni, mimi nataka nikuambie ukweli. Unajua mtu akishasema nataka mabadiliko afu ukamlazimisha aende kwenye eneo lake, chini ya Mbowe hakutakuwa na afya.
Chadema ikawa na makamu mwenyekiti ambaye nyinyi ambao mnamsupport Lissu, watu wenye misimamo mikali kwa asilimia kubwa, mnaamini John Heche ndo anaweza kufiti katika nafasi hiyo. Chadema ikawa na mwenyekiti Mbowe, makamu Heche. Hamuoni bado gurudumu linaweza likaenda?
Unajua kwa katiba ya Chadema makamu mwenyekiti ni badala ya, hana nguvu mpaka mwenyekiti asipokuwepo. Mwenyekiti hata kuwepo kwa muda gani? Siku mbili amesafiri, anaumwa, iwe bahati mbaya amefungwa au amefariki, vitu ambavyo sio vya kuviwekea akilini.
Unaamini kama itatokea?
Kwa hiyo nataka nikujibu swali lako. Kwa hiyo kichwa kama kinauma, mguu mzima, maumivu yanabaki pale pale. Ukitaka watu wakueleze kwamba umependeza suti, maana yake juu na chini. Suti haiwi kama brother hapo alivyovaa. Hiyo sio suti. Lakini lazima ikamilike. Kwa hiyo uniformity ndio maana Mbowe anaondoka na mtu wake Wenje. Lissu anaondoka na nani? Kwa tafsiri kwamba akili, nguvu, malengo yanafanana.
Tulikuwa tunaamini katika taifa letu nyakati za nyuma kwamba haitoka itokee kiongozi akafariki akiwa madarakani, lakini ilitokea miaka kadhaa iliyopita na watu walikuwa na kuna baadhi ya vitu watu hawakuvitegemea vitatokea na vilikuja kutokea baada ya yeye kuondoka. Hii kwenu ameshafanya kwa miaka 20 na kadhalika, na bado anahitaji kuendelea kufanya. Mitano ambayo anaiomba, unaamini inaweza kafanya chochote kile kufanya mabadiliko yote yale?
Brother, ingekuwa mpira wa miguu ningesema inawezekana, kwa sababu unaweza kafunga mtu dakika ya mwisho.
Dakika 96, 95, 96.
Inawezekana kabisa. Lakini kwa siasa, alafu kwa mwenendo wao, yani mimi naona kama vile kocha anamuingiza mchezaji kwa mara ya pili, yani alikuwepo uwanjani akamtoa, afu unamuingiza tena, afu aje afanye mabadiliko, yani aje alete ushindi kwenye timu. Yani hicho ndio mimi ninachokiona. Ni hivi, jamii ipo hivi, watu wakikuchoka, ili uendelee kumaintain heshima yako ni kuachia ngazi kama alivyofanya Mwalimu Nyerere. Hichi anachokitafuta Mbowe ni kwenda kufuta yale mazuri yote aliyofanya nini? Aliyofanya. Mimi naamini hata kama biashara zake zipo huko zinaweza zikadolola baada ya tukio hilo akipigwa. Asante.